Urusi imeushambulia mji mkuu wa Ukraine Kyiv kwa ndege zisizo na rubani na makombora ya balistiki usiku kucha. Shambulio hilo kubwa katika mji mkuu huo lilianza kukiwa saa 8 mchana na kudumu hadi karibu saa 11 alfajiri. Wakati wa usiku, mara kadhaa mashambulio ya Shahidi yalipishana angani na kuwasili kwa makombora ya balistiki. Baada ya saa 5, shambulio kwenye mji mkuu lilianza tena na tahadhari ya uvamizi wa anga ilitolewa tena. Gazeti la Ukrzaliznytsia liliripoti ucheleweshwaji wa treni kwa sababu ya mashambulizi hayo. Kulingana na mamlaka ya jiji, kuna uharibifu na majeruhi karibu wilaya zote za Kyiv. Moto unaendelea kuwaka na waokoaji wanafanya kazi. Kufikia saa 12 kamili asubuhi, watu 19 waliripotiwa kujeruhiwa. Kama ilivyoripotiwa na Meya Vitali Klitschko katika wilaya ya Dnipro, uchafu wa UAV ulianguka katika ua wa majengo ya makazi na kwenye eneo la taasisi ya elimu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.